Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ukiambiwa utani wa watani wa jadi, basi huu ndo utani ambao unachekesha kweli kweli kati ya Simba Sports Club lakini pia na Young African. Mambo yanazidi kuwa moto moto upande wa wana Msimbazi lakini pia na upande wa wana Jangwani. Tukiangalia Yanga leo watavana vikali dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo wa raundi ya 13 Vodacom Premier League, lakini pia Simba Sports Club siku ya kesho watavana vikali dhidi ya Plateau ya nchini Nigeria kwenye hatua ya awali kabisa kombe la klabu bingwa. Leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa Simba ameposti gazeti la zamani sana, gazeti la Dimba Michezo. Gazeti hilo ni gazeti la Machi 20, 1999. Gazeti hilo habari picha ilikuwa inasomeka hivi: ni safari masurufu ya itirafiana, Yanga yaenda Nigeria na jezi kwenye Rambo. Kwamba Yanga yaenda Nigeria na jezi kwenye Rambo. Hilo ni gazeti la zamani kidogo, ukiangalia ni miaka kadhaa ambayo imepita. Wengine tulikuwa tuna umri wa miaka miwili, mitatu, mitano, lakini pia kama umezaliwa muda uliopita sana, nadhani hapo ulikuwa kwenye umri wa miaka 10 na. Lakini kwa watu ambao wamezaliwa mwaka 1999 bado umri wetu ulikuwa mdogo wakati Yanga wakienda Nigeria na mfuko wa Rambo, kama gazeti ambalo linavyosema, gazeti la mwezi wa tatu 1999. Haji Sunday Manara ameposti gazeti hilo na chini ameweka ujumbe mwingine, anasema hivi: da, kuna timu zilijua kulifedhesha hili taifa aise. Kwa hiyo hadi viatu walivyoweka kwenye mfuko ya Rambo, bora hata wangetumia mfuko ya shangazi Kaja. Ehe, hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kwamba da, kuna timu zilijua kulifedhesha hili taifa aise. Kwa hiyo hata viatu walivyoweka kwenye mifuko ya Rambo, bora hata wangetumia mifuko ya shangazi Kaja. Alafu akaweka emoji ya kukera. Mara baada ya posti chini tunakutana na baadhi ya comment. Huyu anaitwa MC Luvanda Events anasema hivi: hivi Haji Sunday Manara haya magazeti huwa unayatoa wapi? Akaweka emoji ya kujiuliza. Simba Sports Club Daily anasema hivi: mbona hata juzi Mukoko alibeba kikapu cha ukili. Tausi Mgedera Trends anasema hivi: kumekucha. Pia mchambuzi wa habari za michezo Oscar Jeala wa EFM na E Digital, ye amepost picha kupitia ukurasa wake wa Instagram kama inavyoonekana, na chini ameweka ujumbe anasema hivi: hapa anawatania upande wa Simba. Tumeona gazeti la kwanza ni Manara anawatania Yanga, sasa Oscar ye anawatania upande wa Simba. Anasema hivi: timu moja huko nchini Nigeria yazuiliwa kwa kuzidisha idadi ya viongozi baada ya kuthibitisha kuwa Onyango ni mchezaji, waliruhusiwa. Kwamba Onyango kuna watu walizani kwamba labda yeye ni kiongozi, mara baada ya kujulikana kwamba ni mchezaji ndipo akaruhusiwa kwamba ni mzee kidogo. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri wake na muonekano wake utadhani labda ni kiongozi, kumbe ni mchezaji. Wo ni utani wa watani wa jadi kati ya Simba lakini pia na Yanga. Je, unazungumziaje utani wa Haji Sunday Manara lakini pia na utani wa Oscar Jeala kwa siku ya leo? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye pale comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.